Shoga yangu, kudanga siachi. Labda wanaume waishe. Wakati wenzangu wanasoma, mimi nakazana kupunguza sketi, mapaja yaonekane nilikuwa nategemea nini?
Hey, na dini zote zimefunga mwezi mzima shogangu, mbona mjini pamoto?
Hey, shoga yangu, kabla sijasahau, nina exclusive ubuyu mpya haujatiwa radha wala rangi.
Nipe shoga yangu, uko wapi kwanza, mbona umejiachia?
Nipo kwenye usafiri bwana, nime request. Dereva mwenyewe hana shida, baba wa watu. Wapi dereva wake? Nimempenda dereva wa watu, baba wa watu msafi huyo.
Kama hana shida nipe wa ubuyu shoga yangu.
Babangu utanisamehe kwa nitakachokiongea. Bwana, jana nimeenda klabu. Nikaambiwa nitumie bili sizidi milioni 1 na ule papa. Kama unavyonijua mimi G, mama we, tazi kaleta Hennessy. Hapajapoa nyingine ikaletwa tena klabu kimya. Bwana we, baada ya show off nikaijiwa na ule papa na Prado nyeupe sasa hivi. Mama we, tukaenda kwake, tumeingia chumbani vizuri. Kumbe walikuwa watatu.
We, usiniambie umetokaje kwanza?
G ashindwa na kitu. Nilimaliza kazi.
Wote watatu ji.
Nishachanganyikiwa mifanya masahara nini?
Pumbavu sana wewe.
Baba vipi, mbona umesababisha gari?
Mwanangu, napoelekea tutapata ajali. Nilipe hela mpaka ya hapa, alafu ushuke. Utafute usafiri mwingine.
Sija kuelewa, yani nalipaje katikati ya safari?
Hivi nadhani Mungu akijua nasafirisha shetani kwenye gari langu na kafungia wengine, atatufanyeje?
Wewe mzee anasemaje kwani?
Wewe kwenye simu shika ya kwako.
Usinifokee babu we mzee vipi?
Mzee babu yako mliyemzika kijijini kwenu huko kashazoea udongo. Mzee, nimepiga picha na Zakayo. Siongei na wewe nyoka mwenye kipini, naongea na huyu Master Zambi.
Ujue na kusikiliza muda tu. We baba, na kuheshimu kama baba yangu. Kwa hiyo nina uwezo wa kushuka nikachukua usafiri mwingine na usinifanye chochote. Mbona safari imeanza vizuri, una majini?
Umenipa wewe eti unaniheshimu kama baba. Yaani hii naomba niongee hata Mungu shahidi. Wewe inabidi urekebishwe. Mi baba yako. Nitoe mimi nitoe hii mjusi mtu. Hivi kwanza nikuulize tu swali la mwisho kabla ya onyo. Umefanya makusudi kuongea hapa nikiwa hapa hilo neno uliongea mara ya mwisho hapo? Au umefanya bahati mbaya?
Yaani nisiongelee starehe zangu na muogopa nani?
Hebu tufupishe mada. Unilipe hela yangu. Usiponielewa na hapa utakuwa umekubuhu dhambini. Wewe ni nyoka, una kichwa cha kunguru, mkia wa mbwa, tumbo la kiboko. Una dhambi mpaka shetani amekutolea mahali. Huu mwezi kafungiwa, kumbe kaacha wakala. Mama wa watu kapewa kizalishio atoe matunda baadaye amsaidie, anatumia kwa siku nzima mpaka wenyewe unashangaa huku tuko wapi? Maandiko mbona hayasemi hivyo? Yaani ukisema utoe vizalishio vyako uviweke hapo viseme vitatoa mpaka idadi unaenda chooni. Chooni unaingia mara mbili kutumia hela sasa. Kama uliambiwa ukifika mbinguni utalipo utumishi wako. Shuleni ulipandisha sketi, umemaliza shule maisha yamekupandishia sketi. Badala ujiongeze unaanza kutafuta magonjwa kwa lazima. Lipapa na mapapa wenzake yametoka huko yameshakusanya magonjwa kwenye miji mingine yanakuletea kwako. Papa Musamba na kuachia Musambamba, ugonjwa haueleweki, ni ukimwi, kifaduro, UTI, sijui palanta, kaswende, kisonono baridi, vyote viko combined. Utapona wewe? Wanaume wanne. Wewe mwanamke ufataki la mwaka mpya.
Babangu, unanidai shilingi ngapi?
Mimi si baba yako. Mama yako kakaa huko ajui kama mwaneka sharibika, sasa hivi anaitwa G. Wanaume hawajui G kama nijichanganye. Kwanza huku ulikuwa unaenda wapi?
Ni kwa bwana wangu.
Na kurudisha kwako na unanilipa hela yangu. Na jioni nitapita ukuangalia upo au haupo. Yaani hii wiki nzima mpaka ujirekebishe mbwa wewe. Hauwezi ukanaribia saumu yangu alafu usijirekebishe. Nitakuwa kama nimepiga deki bahari. Yaani nitakugonga na gari nikiukuta hata sehemu yoyote. Nikijua umeenda hata kwa bwana wako nitakupitia. Nageuza gari, sawa?
Sawa, shoga yangu baadaye.
Sawa shoga yangu, pole.
Atanileta na kwako. Mmekata. Gari langu naitembeza juani tu, na maana yangu kuchagua gari la kuumiza macho. Huyu anataka nini tena?
Kaka samahani, naumwa kichwa siwezi kutembea, naomba unipe lifti.
Huwezi kutembea, umewezaje kusimama?
Hapana kaka, nilikuwa natembea ibidi tu nisimame hapa nipate lifti.
Haya, ingia. Yaoni anavuka tu kama nyumbu. Kuna zebra hapo. Kifo kinawasha eti. Hebu vukeni. Shepu zimekufa ganzi kwa kuvuka barabara, kazi kudanga tu kuolewa. Mliftiji, mbona huna story? Yaani watu wadana washangaa, unapewa lifti badala umpigishe story mwenye gari. Unabunda tu. Kwa hiyo mimi nakuendesha wewe, umeniajiri.
Sasa ongea nini?
Ongea hata maandazi kama yenu amekushinda. Nyie ndo mnafanya wenye magari tuonekane wakorofi. Washinda kujiimbisha imbisha.
Basi ngoja nijiimbishe. Shanghai like a diamond. Shanghai like a diamond.
Basi inatosha, inatosha. Kivumbi leo. Ili gari unapandaga watu wasiojielewa. Mrs. Shanghai like a Diamond, ulikuwa unaenda wapi?
Ah, hata sina.
Huna nini?
Oh, kwani nimesemaje?
Unawaza wanaume tu, kwani umechanganyikiwa na nini? Mbona hivi unaumwa kichwa au akili?
Kwani kaka umelazimisha kunipa lifti?
Unasemaje? Hebu ngoja kwanza nikuangalie vizuri.
Angalia mbele.
Najua nimepata ajali. Sitaki kujua gari langu lina hali gani. Niliyekuwa naye kwenye gari yuko wapi?
Ah, samahani, nasikitika kukwambia kwamba mkeo kafariki.
Kafa kufariki kufa. Kafariki kufaje kufaje kwanza? Yeye ndo kanipatisha ajali. Naomba nipeleke kwenye friji lake, roho yake haipo mbali, itajua ijui.
Yaani nikupeleke mochwali?
Ulitaka unipeleke kwako? Hebu twende huko.
Da, maskini mume wake amezinduka, sijui anajisikiaje hapo alipo.
Ndo humo tumemuhifadhi.
Sasa nesi, ziba masikio. Hili na ulifanya hapa ni tukio la mwaka. Ushawahi kuongea na marehemu mpaka kasikia? Muda wa kupoteza sina, jua roho yako yanisikia. O kaka samahani, kichwa kinauma, kumbe unaongea na Israeli wako mpaka anakuumiza kichwa. Anakuuliza nikuulie wapi, ukachagua kwenye gari langu, si ndivyo? Ndio maana nilitaka kushangaa ule mvuke niliokuwa nauona watoka kichwani wa magonjwa, ushinde kufuatafuata na Israeli. Kumbe marehemu kahaba atafuta hayo marehemu. Sasa naongea na wewe marehemu, hujui gari langu ni download au nilichukua makumbusho. Nitasubiri ndugu zako afate mwili wanilipe. Nakupa lift unaniletea mdomo. Ndio maana gari langu lilikuwa zito nyuma, kumbe ulikuwa umekaa na Israeli. Si ungeshukia njiani, ukakanyaga tena magari huko mpaka uje uharibu gari langu.
Oya we kaka, mi mlinzi hapa, toka nje. Ukiwa una uchungu njoo muone mkeo. Tushaona watu wenye uchungu. We mwanaume bana, hebu kaza.
Eti nikaze mimi natia kitanda. Wene mlinzi wa wafu umekuja ghafla kama ushuzi wa kucheka. Unajua naongelea kuhusu nini? Kapigwa busu mwingine siwezi kupate wewe. Unafika tu wewe mkaka, unaumika kako. Unakaka hana ndevu. Na wewe hizo ndevu wenzako wakati wanaumbwa wakapewa ndevu, ukaenda ukimbilia msitu. Ukisikitika hapo sawa dondoka tembo. Hizo ni ndevu au mbuga? Eti toka hapa. Uchungu sijui ukiisha rudi. Umenipa mimba wewe ya kusikia huo uchungu, mke wangu, wewe ndo baba mkwe. Yaani naongea na marehemu kabla unakuja kuniingilia. Yaani mngejua tu mtu mngejua. Kanipindulia gari. Gari lenyewe sio la kwangu. Nimeomba raundi dakika 5 na raundi sasa hivi nampelekea nini mabandeji mwenye gari. Huyu marehemu atarudisha gari langu. Nitaongea mpaka afufuke.
Jamani mwanangu, mwanangu, mwanangu. Jamani, naombeni kuona mwili wa mwanangu, lakini nilimwambia mwanangu, wanaume watakuponza huku nisikiliza mimi mama yako.
We mama, mwana ndo kafa saa 1 lililopita kwa gari lilopinduka mtaroni likarudi barabarani halina injini.
Ndiyo, na sijui ni katili gani kaniulia mwanangu.
Asante Mungu kwa kujibu maombi yangu. Kumbe ndo mama marehemu kahaba. Unaona sasa wewe mwenyewe unamlalamikia mwanao kuacha kudanga. Unaona sasa kuto kumfuatilia mwanao kulivyonipindulia gari la watu. Mwanao nimempa lifti, kumbe nafuata na Israeli. Kanipindulia gari langu, sasa hivi nalia mwenyewe. Sasa msiponipa gari, wewe mama, maneno nitakayoyatoa, sitajali umri wako, utapata pressure mpya mabonde mabonde. Ndugu zako wataukuta umeparalyze. Gari yenyewe ni ndogo. Ilivyokuwa mbovu mbovu, hata kofi la mandonga akipiga kofi gari langu linasogea. Sasa mwanao kaja kuimaliza. What is this? I will destroy you. I swear.
Mama, naombeni mumpe gari la baba.
Nani anayeongea?
Ni mimi marehemu jamani, mmesema sana mpaka wenzangu wanicheka. Mama, mpeni gari la baba. Nani ampe gari? Nimpe gari mimi namjua. Kafika tu hapa kanivaa ghafla. Hanijui simjui. Afu leo nimpe gari, mwanangu nitakuzika. Umakini wako barabarani ndo kosa lake, sio macho yako, ni macho ya kwake, macho ya kizee. Ataona mbali kwa macho yake ya kizee alionayo, ndio maana kapinduka. Mimi ndo Mama Linda, mama wa mjini.
Linda lipi la sketi la mwili eti na macho ya kizee na mboni za shaba na umbo lako la hovyo, sura ya bibi kizee, mwili wa mwakinyo, umekodisha viungo sio vya kwako eti. Yaani serikali inalinda maroboti, wewe upo huku na usemi kazi tu kujipa mama wa mji kujiheshimu. Mama wa mji gani mwanae anawaua wanajiji? We mama wa mji au mama wa majambazi? Nasemaje, mtanipa gari la watu, msitake msitake.
Kaamsha mizimu ya Kisukuma, kesi ya kuku mtaenda kulipa ng'ombe wakati mna kuku nyingi nyumbani. Labda nikupe taarifa mama marehemu kahaba, nimeshashindikana mpaka kwenye ukoo wangu, sina namba ya ndugu zangu wote na wenyewe hawana namba yangu. Hata siku nikifa watasikia baada ya miaka 2. Tena aliyesikia atasikia kwa bahati mbaya, kwa hiyo sina kuninyamazisha. Nitaongea mpaka siku mnamfukia, naongea tu. Mnaweka mashada, naongea tu. Mnalia, mimi naongea tu. Hiyo siku mtasikiliza neno takagari la Yombo na sio neno takatifu la mchungaji, neno la kuombea hii roho ya uta batapa taka wanaume vua vua nguo ndo wale. Na hakikisha watamjua kupitia mimi, mpaka mchungaji atashangaa, atakimbia mwenyewe.
Twende ukachukue gari.
Mpaka msemwe ukalilete hapa hapa hospitalini na ole wenu liwe bovu.
Ila we mkakasuma pewa gari.
We ne marehemu, acha mdomo, tulia kwenye friji usubiri parapanda yako. God damn it. Na we mama wa marehemu, fata gari.
Kashaondoka amefata.
Mbona hajaaga? Muone unavyotoa macho. Hebu kalete panado huko, mimi kichwa kinaniuma.
Lakini si bado una drip moja?
Kalete mniweke hapa hapa, sitoi shingo kubwa wala shingo ndogo nje mpaka nione matairi 4 yameingia hapa kwenye huyo hospitali. Kwa hiyo nesi, peleka hiyo shepu kama nyau anakojoa, kalete drip.